Tumekuwa siku zote open kwenye mazungumzo, lakini mazungumzo ambayo yataweka ukweli. Na bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye mazungumzo ya awali, tulienda Ikulu kumwona rais tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022, tukapeleka hoja zetu ambazo bado zimesimama. Tumekuwa kwenye timu ya maridhiano ya watu watano kutoka Chadema tukiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Mimi nilikuwemo, bahati yangu nilibahatika kuwemo, na katibu mkuu wetu John Mnyika na dada Zeudi Mvano kutoka Zanzibar na wakili Mtobesya. Kwa Chadema haijawahi kufunga milango ya mazungumzo popote, lakini mazungumzo ya aina gani? Mazungumzo ya kutufikisha kwenye mwafaka, sio mazungumzo ya kupotezeana muda, ya kupigana chenga, ya kufanyiana dilidalis. Kwa hiyo that one should be very clear kwa kila mtu.
Kwa nini mnataka kwenda kwenye meza ya mazungumzo ambayo nyie ni kama mna dictate kile mnachokitaka ndio kiende kupatikana kwenye meza ya mazungumzo na sio huyu alete hoja na huyu alete hoja then mfikie mwafaka kwa pamoja?
Mazungumzo tunayosema ndio kila mtu anasema. Tumesikia Baraza la Maaskofu TEC wamesema kunahitajika mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi ili uchaguzi uwe free and fair. Tumesikia KKKT wamesema hivyo. Tumesikia Shura ya Maimamu wamesema hivyo. Taasisi zote kubwa za dini, TLS, Tanganyika Law Society, NGOs mbalimbali, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa sio msimamo wa Chadema kama Chadema, ni msimamo wa watu wote. Tunakubaliana universally kwamba kwa sasa sheria zilivyo hapa, uwanja umepinda. Yaani mechi mnacheza goli, uwanja uko hivi, wengine wako goli la chini hapa, wengine wako hapa juu, wanaselelesha tu mpira kuja huko. Wewe hakuna namna utaupandisha huu mpira kuja huko, haiwezekani.
Lakini sheria hizo hizo ndio zimewapa wabunge miaka ya nyuma.
Thank you very much.
20, 20.
Tena nilitamani sana ili jambo liulizwe kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa, na hata watu miongoni mwa watu tuliokuwa nao kwenye chama wamesema hivyo, na nikasema no wonder hawa watu waligombea ubunge hata mara 10, 15 hawakuwahi kushinda wakiwa huko, kwa sababu kwa akili zile hutegemei kwamba ni tumerudi nyuma kuliko tulipokuwa miaka ya nyuma. Bahati nzuri mimi nimegombea udiwani, acho nimekuwa wakala mwaka 2005 kwa mara ya kwanza. Nilisimamia kibanda cha maziwa A kwenye kura za marehemu Chacha wangu aliyekuja kuwa mbunge wetu. Nilikuwa wakala kwenye kituo cha kupigia kura. Nimekuwa mgombea udiwani mwaka 2008 nikiwa chuo kikuu na nikashinda nikawa diwani. Nimegombea tena 2010, sikushinda kura za maoni ndani ya chama. Nimekuwa mbunge mwaka 2015. Kwa hiyo nazungumza vitu ambavyo na experience navyo. Cha kwanza, kabla hata hatujaje kwenye sheria zilizotungwa za kuharibu ambazo pia ninazo hapa na kanuni hizi hapa. Mwanzo mimi nilipokuwa wakala pale Tarime mjini tulikuwa na vituo 26. Chadema ilipeleka mawakala 52. Ilikuwa na mawakala 52 kusimamia vituo vya Tarime mjini pale. Ndio tulioapishwa. Na tulikuwa tunaapishiwa wapi? Kwenye kata. Naenda kwenye kata mnaapishwa. Alafu mmeapishwa mawakala 52. Siku ya kuingia kwenye kituo, mgombea ndiye anayeamua wakala wake aingie nani na nani asiingie kwenye kituo. Si vituo viko 26? Kwa mfano mimi nikaandikiwa barua imeandikwa hivi: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunamtambulisha kwako msimamizi wa kituo John Heche kwamba atakuwa msimamizi wa kura za mgombea Chacha Wangwe kwenye kituo cha kibanda cha maziwa moja. Barua hiyo ndio niliyoenda nayo na kitambulisho changu, nikaruhusiwa kuingia kwenye kituo. Sasa hivi ikoje? Sasa hivi sheria inatutaka kama vituo viko 26 tupeleke mawakala 26 wiki moja kabla ya siku ya kupiga kura. Na tuandike pale kwamba Oscar Oscar atasimamia kituo cha shule ya msingi Sabasaba A.
Na namba ya Oscar ni hii na picha yake ni hii, wiki moja kabla. Mawakala 26. Ikitokea Oscar amefiwa katikati hapa, ameugua, amefanya nini, hamna substitute. Lakini vile vile hao watu tunaodili nao wanaweza kumtafuta Oscar wakamtisha kwamba mwaka 2020 mimi nilikuwa mgombea ubunge. Utaratibu unakutaka uandike, na sisi watu tunakuwa treated kama mtoto wa mama wa kambo. Kwa hiyo unafuata sheria to the dot. Kwa sababu mtoto wa mama wa kambo ukivunja glass umeisha. Kwa hiyo ukipewa glass unashikilia, tofauti na yule mtoto wa mama mwenye nyumba mwenyewe. Isije kavunjika, kwa sababu yule ataambiwa tu kwani umevunja glass, wewe utapigwa ngumi kabisa. Kwa sisi nilifuata utaratibu, kwa mfano wa kuandaa ratiba. Na nimefika, unapoenda kupeleka ratiba kuna kitabu cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi, register, una saini pale kwamba nimeleta ratiba yangu siku fulani tarehe fulani. Nilikuwa mtu wa kwanza. Na kwa sababu ni mtu wa kwanza, wewe ulichoandika ndio kitafatwa. Lakini I can tell you Oscar, baada ya siku ya kuja kuthibitisha ratiba, nikakuta ratiba yangu ndio imechukuliwa, amepewa CCM, ambaye utaratibu unasema you first come first served. Kwa mimi nilipopeleka, nilipaswa mimi ndio niruhusiwe kufungulia kampeni Sirari, lakini nikaambiwa hutafungulia kampeni Sirari, atafungulia wa CCM. Inakuwaje wakati mimi ndio niliyeleta wa kwanza? Kwa hiyo mawakala wa CCM, kwa mfano, ngoja nikupe mfano. 2020 kilichotokea, tuliambiwa tupeleke mawakala, mimi na mawakala na vituo 492 Tarime. Kuna sehemu Nyanungu ni kilomita 120 kuja Tarime mjini. Kuna sehemu kutoka Komaso kwenda Manga, kuna sehemu kutoka sui wapi unaenda. Tukaambiwa mawakala wote tutaapisha sehemu inaitwa Nyamwaga. Mimi nilikuwa mbunge. Ukimwambia mtu wa kawaida ambaye hana uchumi, hana uwezo, hawezi. Wangeniambia hata 2015 sijao mbunge, ingekuwa ngumu. This time I was very much organized. Nilikuwa na magari, nilikuwa na nguvu. Kwa waliposema tulete mawakala siku moja kabla ya siku ya kupiga kura. Yaani kesho ndio siku ya kupiga kura, leo tupeleke mawakala. Kwa mimi nikawasomba wote 492. Saa 1 asubuhi nilikuwa makao makuu ya jimbo panaitwa Nyamwaga kuapisha mawakala. Tumekaa pale asubuhi mpaka hii ni kanuni mpya hiyo ambayo unasikia Chadema imesema haitasaini. Inasema hivi kifungu cha 2.3.2 kwamba mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa. Unanisikiza?
Ndio.
Sehemu C inasema mtu yoyote kutumia simu ya kiganjani au kifaa kingine cha mawasiliano ndani ya kituo cha kupigia na kuhesabia kura au kujumlisha kura isipokuwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Maana yake nini, Oscar? Kwamba wakala wangu mimi John Heche haruhusiwi kwenda na simu kwenye kituo cha kupigia kura. Zamani wakala anaweza kwenda akashikwa na tumbo la kuhara akakupigia. Ndio maana tulikuwa tunaapisha na mawakala wa ziada, ukabadilisha wakala ukapeleka mwingine, yule akaenda hospitali au akapata tatizo lolote, afya za watu zijulikane, akakwambia au hata akasema sijisikii, nimechoka, ukabadilisha. Sasa leo wanasema wakala wako haruhusiwi kuingia na
simu. Ni wa Chadema peke yake au na hao wengine pia hawaingii na simu?
Iko hivi, hawa wengine msimamizi wa uchaguzi ni CCM. Kwa hiyo msimamizi anapoingia anaingia kwa niaba ya CCM. Uelewe hilo jambo. Kwa kama msimamizi ana kura, kura za CCM huwa haziibiwi kwa sababu zinali. Kwanza CCM hawana hata haja ya kuwa na wakala, kwa sababu msimamizi anayeingia mle ni wa kwao, mkurugenzi ni wa kwao, msimamizi wa uchaguzi ni wa kwao, polisi wote wana. Tunapopinga haya ndio tunayoyapinga kwamba yabadilike, meza ya uchaguzi ilingane, tushindane katika meza au uwanja unaolingana. Haya mambo yanakwaza, hayaturuhusu sisi kushinda uchaguzi wowote. Kwa hiyo ukiona watu wana vyama vyao, na bahati nzuri wameenda, wananchi wamewapuuza. Hakuna mtu anafanya mkutano wowote wa maana wa kuonesha kwamba ana support ya wananchi au wanaotumiwa na CCM. Wakisema watalinda kura, unazilinda vipi kura ambazo mkurugenzi atasema mimi naenda kuhesabia nyumbani kwangu au kituo cha polisi? Unazilindaje sasa? Na ni kanuni inavyosema hapa, mtu anasema kanuni hii hapa walio sign ina mambo yasiyotakiwa kufanyika Imesema wananchi wakae mita 500 kutoka eneo la kuhesabia kura, waende nyumbani. Yaani ukishapiga kura uende nyumbani.
Nenda nyumbani, Subiria
Sasa hiyo aje? Kanuni inakukataza. Zamani kanuni ilikuwa inasema wananchi wakae mita 100. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema wananchi walinde kura, tulikuwa tunaruhusiwa na sheria wakae mita 100, wanaangalia kura zinavyopigwa wakae pale. Sasa hivi kanuni inasema uruhusiwi, polisi watakuvunja pale na itakuwa ni kanuni. Zamani polisi akikupiga pale ni amevunja utaratibu.
Mita 100.
Nimeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana sisi tunasema tubadilishe mambo haya. Hayako tena yalivyokuwa, yamekuwa mimi nimeshinda uchaguzi kwa watu kufa. Watu wamekufa. Mwita Boke Waite amekufa literally, tunapigania nitangazwe. Tumeshafanya uchaguzi, nina fomu zote za matokeo, lakini hiyo kutangazwa kwenyewe yule ilibidi tumterrorize mkurugenzi. Kuna bwana mmoja ni marehemu sasa, alichukua mafuta ya petroli amemwagia halmashauri jengo zima, akashikilia kiberiti anasema tangaza au tufie humo wote. Ndio mimi kutangazwa. Maeneo yote unayosikia watu wametangazwa, niambie mgombea mmoja wa upinzani aliyetangazwa kuwa mbunge kiurahisi. Kila mtu atakupa stori yake. Mimi niliteka mtoto wa mkurugenzi, mimi nilifanya. Hatutaki kuishi hivyo. Sisi ni jamii ya watu wastaarabu. Kama Oscar, hii karatasi ni ya kwako, nikupe. Sasa baada ya 2015, tamko la kwanza ambalo halijawahi kufutwa, Magufuli, Rais Magufuli alisema hivi, nakupa gari, nakupa nyumba, si nakupa mafuta, alafu utangaze mpinzani. Jambo la pili, huko nyuma watu waliokuwa wanakuja kuwa wakurugenzi walikuwa watu wa aina gani? Mtu amekulia kwenye halmashauri, ameraise, anakuja kuwa mkurugenzi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa mkeka, mfumo umevurugwa. Wote hawa wanateuliwa, ili uteuliwe lazima uwe kada. Ndio maana watu wamechukua fomu wengi, sio kwamba hawajui kwamba hawatakuwa wabunge, lakini wanasema ukigombea tu unaonekana unaweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi, unaweza kuteuliwa kuwa dasi, unaweza kuteuliwa kuwa nani, na hao ndio watakuja kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi typically kuna jambo la pili hili ambalo typically ni watu wa CCM wanakuja kusimamia.